Sheria na haki ni vitu viwili mbalimbali. Unasikia? Haki. Na utoa mfano huo kuambieni tulikuwa very serious. Tulikuwa very serious. Safari moja Mgiriki mmoja alipita pita humu. Anajitapatapa humu. Anasema mimi Tanzania yote, serikali yote ya Tanzania iko mfukoni mwangu. Sasa mshezi sana. Serikali yote ya Tanzania iko, ana mfuko mpana kiasi gani? Sasa mniwe radhi, ingawa anasema lazima kuendesha nchi kwa mujibu wa sheria. Kana huyu mshenzi anasema hivi. Nikajua anahonga watu. Hawezi kusema hivyo bila kwamba anahonga watu. Lakini vigumu sana kumpata. Nikawa lakini hata hivyo nitamfundisha. Nikamtia ndani. Nikatiwa msukosuko hapa, nikatiwa msukosuko hapa, mwalimu mwachie. Nikamwambia simwachii, hana adabu. Mzee Kenyatta akaniletea ujumbe, bwana huyu mtu tunamfahamu, mwachie. Nikamwambia simwachii hata kidogo. Simwachii. Siwezi kumwachia, hana adabu. Anasema serikali yangu yote iko mfukoni mwake. Simwachii hata kidogo. Nikamwambia huyo mama aliyetumwa na Kenyatta, akamwambia nenda mwambie mzee namheshimu sana lakini huyu hatoki. Siku moja niko Msasani pale nikaambiwa anakuja, kuna ujumbe, anakuja baba askofu kuja kukuona. Basi anatoka wapi? Anatoka Kenya. Akaja baba askofu wa Greek Orthodox Church. Unajua akaja Msasani kwangu pale. Kaambia bwana na ujumbe wako. Kaambia njoo tuende katika chumba. Pale Msasani na kachumba kangu kadogo pale. Kaambia njoo tuende katika kachumba kangu. Nikamchukua tukaenda katika kachumba kangu kale, akanipa barua. Naisoma barua inatoka kwa Askofu Makarios wa Cyprus. Mwalimu tafadhali umwachie huyo. Umwachie huyo mtu. Basi nikamwambia baba askofu, tazama baba askofu, huyu mtu mshenzi, nadhani hata nyinyi mnajua kwamba ni mshenzi. Sasa wamenifuata watu wengi pamoja na kaka yangu. Sababu kaka yangu alikuwa na marafiki zake Magiriki, wakanifuata fuata hapa Christmas, wakajazana tele hapa. Nikaambia kaka yangu acha hiyo bwana, au hawa mimi sikubali. Nikamwambia wamenifuata watu wengi kutaka nimwachie, nimekataa. Pamoja na mkewe kaja kwangu. Nikamwambia siwezi kumwachia, mmeo mtu wa ovyo. Sasa baba wewe umekuja baba askofu. Barua yenyewe ya baba askofu Makarios. Sasa siwezi kukupeleka mikono mitupu. Mpelekee habari baba askofu Makarios, mwambie hivi. Mwalimu yuko tayari kumwachia. Lakini mumhamishe East Africa, arudi Cyprus, akae asionekane tena East Africa. Nikaletewa assurance ile na baba askofu, nikamheshimu, nikamwachia. Sijui kama aliwahi kurudi, lakini sikupata kumsikia tena. Nawaambieni hadithi hiyo kwamba hatukuwa na utani utani juu ya mambo ya rushwa, hatukuwa na utani na mtu. Rushwa ni jambo hatari kabisa. Huwezi kununua haki. Haki hainunuliwi. Thamani yake shilingi ngapi haki? Lakini sasa tumetikiswa ufa mmoja mkubwa. Rushwa ya Tanzania siku hizi haina aibu. Tanzania natembea tembea nje. Natembea, kuna watu wanaheshimu heshimu kidogo huko nje. Natembea tembea huko. Na watu wanaheshimu heshimu kwa sababu tulijenga kanisa hapa kana heshima heshima hivi. Sasa kananuka. Kananuka.
Nazungumza habari ya kutokusanya kodi. Kutokusanya kodi, wala msifikiri hii kutokusanya kodi ni sifa moja ya viserikali corrupt popote pale. Popote. Wala usifikiri ni Tanzania peke yake au Kenya peke yake, hata Italy pale. Italy serikali hii iliyotoka hizi, wana mzigo wa madeni. Hawatozi kodi. Serikali corrupt popote haitozi kodi. Serikali corrupt inatumwa na wenye mali, inawafanyia kazi wenye mali.